Leo ni send off ya Rose ambayo inafanyika ndani ya LAPF Millennium Tower. Leo kama unavyoona ni nderemo, vigeregere, vifijo na mayowe ndani ya ukumbi huu, ikiwa familia, marafiki, ndugu, jamaa wanamuaga mpendwa wao Rose usiku wa leo. Basi utakuwa na mimi kama kawaida Caroline Yusi kwenye usiku wa leo nikuletea mambo mbalimbali ambayo yanaenda ku happen kwenye ukumbi huu wa LAPF. Unaweza ukaona mwenyewe mapambo yalivyopendeza, unaweza kuona wageni waalikwa wanavyoendelea kuingia, jinsi walivyopendeza. Unaweza ukaona baadaye utamwona Rose mwenyewe alivyotokelezea, utamwona the best MC in town kama kawaida. Basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike kwenye YouTube channel yetu ya MC Luvanda Channel.
Akina mama vigelegele. Sijasikia makofi na vigelegele jamani. Hey! Woza, woza. Aga, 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 aga. Aha. Woza, woza.
Leo kwenye tip of the day tutaongelea how to choose the best MC kwenye harusi mbalimbali. Ma MC wengi huwa hawafanyi vizuri, lakini kama ukiamua kuchagua MC mzuri before ya siku ya wedding yako, vitu ambavyo unatakiwa kufanya ni kama ifuatavyo. Inabidi kidogo mtafute MC ambaye ana experience na kazi ya MC, lakini pia umtafute MC ambaye yuko accountable. Usitafute tu MC ili mradi MC, tafuta MC ambaye yuko accountable, MC ambaye anaweza kuzungumza mbele ya hadhara, MC ambaye anaweza at least akaibeba harusi yako kama ya kwake, akaweka burudani ya kutosha, sio maneno mengi. Kuna ma MC wana maneno mengi sana, ma MC wanaongea muda mrefu then hakuna cha maana wanachokizungumza. Tafuta MC ambaye ana maneno machache ya busara, lakini anaacha kidogo harusi inakuwa na burudani ya kutosha.
Salimia jirani, salimia jirani. Zunguka mpaka kule nyuma. Tucheze pamoja tufurahi.
Shikamoo mama.
Marahaba mama.
Salama. Mama, kwa ajili ya Rose, una maneno gani mawili matatu ya kumwambia mwanao usiku wa leo?
Kwa kweli usiku wa leo napenda kumpa hongera kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia kupata mwenzi wake. Kwa hiyo namtakia kila laheri huko anakokwenda.
Amina. Amina, amina.
Amina.
Ayo, piga kelele.
Oh.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Baba, leo ni usiku wa mtoto wako. Una maneno gani mawili matatu ya kumwambia Rose?
Ndio. Nadhani nimpe angalizo moja kwamba yeye ni mwanasheria na mume wake ni mwanasheria.
Naomba ndoa yao isitawaliwe na sheria, itawaliwe na Mungu. Asante.
Niko na brother wake Rosie. Mambo safi mzima, umependeza,
Poa, za kwako? Mimi mzima sana kabisa. Asante na wewe.
unajisikiaje?
Bwana, leo nasikia furaha, ni siku nzuri ya dada yangu. Send off yake. Kwa ndugu jamaa na marafiki, leo tumekuja kumwaga na kumtakia kila heri katika maisha yake ya ndoa na mengineyo.
Okay, maneno gani mawili matatu ya kumwambia Rosie? Like anaenda kuanza safari nyingine ya maisha, una maneno yapi ya kumwambia?
Mi nimtakie kwamba amshike Mungu, aombe ndoa yake na mengine yatakuja tu, watoto watakuja, mafanikio yatakuja.
Aha. Kuna watu hawapigi makofi, kuna watu hawapigi makofi na vigelegele. Tatizo ni nini jamani? Eh? Woza, hey! Mashallah. Wapi vigelegele kwa mama?
Niko na mgeni mwingine hapo tena kujitambulisha mwenyewe, anaitwa nani na yukoje na Rose? Mambo, anaitwa nani?
Poa. Naitwa Mariam au Mrs. Hekima.
Wewe ukoje na Rose?
Rose ni wifi yangu, mume wangu ni kakake Hekima.
Oh, wow. Kwanza kabisa Rose akiolewa ataenda kukutana na mawifi kama wewe, unamwambiaje huko anakoenda?
Nenda kumwambia kwamba aende akawapende mawifi kwa sababu anaenda kukutana na watu wenye tabia tofauti tofauti na yeye alivyolelewa, na wao atakuta wamelelewa na malezi tofauti. Kwa hiyo akajifunze kuwasoma kwanza, kuwapa muda wamzoee, and then kila kitu kitakuwa sawa.
Waga watu wanaongeaga tofauti sana kuhusiana na mawifi. Rose ni wifi wa aina gani?
Ya Rose sijui kwa sababu amelelewa katika misingi ya dini, alafu ni msomi, si unajua ni mwanasheria. Kwa hiyo ni very understanding na upendo. Yaani kwa kweli nafurahi kuwa na wifi kama Rose kwa kweli.
Okay, asante sana. And tunamtakia kila la heri pia Rose. Tunawapa hongera kwa maandalizi mazima ya shughuli. Shughuli imependeza.
Nashukuru sana na sisi tunashukuru kwa sababu bila nyie sherehe isingekuwa nzuri, na nyie asanteni kwa kusherehesha shughuli yetu.
Asante, karibu tena.
Kusherehekea usiku wa kumwaga Rosie. Tutaenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na usiku wake. Mambo Rosie?
Poa.
Unajisikiaje?
I'm so excited. It's my night.
Yeah.
Overwhelmed. I'm honored. I'm happy. I'm everything.
Okay, tunapomzungumzia Rosie tunamzungumzia msichana wa aina gani?
Tunamzungumzia mtu ambaye anapenda kufurahi. Somebody who is, I'm always joyous, confident. And such I know myself.
Okay. Tunapomzungumzia Valentine tunamzungumzia mwanaume wa aina gani?
We're speaking of a man who is sweet in his own kind, that no one else will ever understand except me.
Okay, leo ni usiku wako wa kuagwa na familia yako. Kuna maneno gani ambayo unataka kuwaambia familia nzima, waandaji wa shughuli nzima ya leo?
Actually, kwa familia yangu napenda kuwashukuru for arranging all this for me, kwa sababu hakuna kitu kingine mzazi anaweza kufanya au familia zaidi wa wote wameweza kufanya leo. Lakini ukiacha na hiyo, kabla ya leo kulikuwa na maisha mengine. What I am today is because of my family. It's because of my people. It's because of the family and friends and everybody around. They helped shape me, they helped mold me. Pale ilikobidi viboko, nilichapwa viboko. Ilipobidi kwenda taratibu, tulienda taratibu. Lakini finally tumefika hapa and I'm very happy. And I want to say to my family kwamba sio kwamba naenda huku ndo nimeenda, I'm gone. No, I'm still home. They're still my family.
Okay, na kwenye swala zima la shughuli yako kuna ma MC wengi, why uliamua kumchagua MC Luvanda?
Come on. Why else wouldn't I choose Luvanda? He is marvelous. He's just one of the best. Yani ukiniuliza nikifunga macho namuona yeye. Yani so in a way that I see Valentine, no, lakini in a way kwamba he does his job. He's classy, he knows his audience. I really like him. He's classic.
So when you are talking about MC Luvanda, you are talking about the best MC in town. Hayo ndio maneno yalikuwa ambayo Rose ameongea usiku wa leo. Rose, tunakutakia kila la heri kwenye hatua ambayo utaenda kufikia siku ya Jumamosi.
Asante, I'm so happy and karibuni.
Asante.
It's going to happen in Arusha. Karibuni. Come on, come on.
Thank you. Una maneno gani I mean ya hekima ya kumwambia Rose kwenye usiku wake wa leo?
Okay. Kwa kweli Rose, nachotaka kumwambia kwamba mimi nampenda sana, na siku kama ya leo nilikuwa nikiitamani na nilikuwa nikimwombea sana kwa Mungu, na yeye mwenyewe anaelewa hivyo. Kikubwa zaidi mimi napenda kumwambia kwamba ndoa ni kitu kikubwa, na ndoa ni kitu ambacho kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Ehe, kwamba huyo mume ambaye yeye amemchagua katika maisha yake ndio Mungu aliyempa.
Asante sana.
Asante.
Okay. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Huo ndio ulikuwa usiku wa Rosie ndani ya LAPF Millennium Tower. Till next time kwenye sherehe nyingine na usiku mwingine, ulikuwa na mimi Caroline Yusi ndani ya MC Luvanda Channel. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwenye YouTube channel yetu ya MC Luvanda. Ciao.
Video hii itakuwa imekufurahisha, na kama imekufurahisha tafadhali ipe dole, lakini pia usisahau kushare na watu wengine ili waweze kufurahi kama wewe ulivyofurahi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo kwa click subscription button hapo chini ili uendelee kuenjoy products zinazokuja hapa hapa kwenye MC Luvanda Channel. Ciao.